Motivation.
The Monday Motivation. The Monday Motivation. Samaritan FM.
I want this one to come out very clearly kwamba if God has given you that capacity to serve him, please do.
Mhm. Mm.
Kama Mungu amekubariki na chochote kile kinachokufanya kwamba umhudumie katika huduma in any level possible, please do it
Mm. Yes. Wholeheartedly.
wholeheartedly.
Bila kusitasita, bila aibu, bila kuangalia watu watasema nini, bila kuangalia vizingiti ni gani ambavyo viko mbele yako.
Yes.
Do it as if you'll never do it again.
Again, kama wewe amekupa wewe ni mwinjilisti, ifanye.
Mm.
Kama amekupa wewe ni umukambi, kamba mwana.
Mm.
Kama amekupa wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, unabariki watu, please imba,
Mm. Imba. Hata waseme sauti nenda kombo kombo, wewe imba.
usijali wanasemaje.
Mhm.
Kuwa kama tembo ambaye hajalishwi na kelele za chura, maana atakunywa tu maji.
Mm. Yeah, nkunywa maji tu. Akishiba haya.
Kwa hivyo kama Mungu ameku elevate to that position ya kuweza kutumika, please do.
Mhm.
Tumika tu vizuri, wacha mambo mengi, wacha siasa nyingi.
Mm.
I think huo ndio ujumbe ningependa tu kusema pale katika The Monday Motivation.
Mm.
Be motivated. Kwa hiyo level ambayo upo unatumika kimungu ama kiungu, basi wewe endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu.
Mhm. And even adding on that, kumtumikia Mungu doesn't just mean kuimba, kuomba and all that.
Hii nimetoa tu mfano, nimetoa tu mfano.
Even helping the needy. Sasa unajua I'm just trying to elevate on nini because there's some wenye akili yao inawaambia tu kuimba na kuomba peke yao, but they don't know kwamba even helping those people who are really in need of your help and you are in a position of helping them, do so.
Yeah.
Hiyo pia unafanya nini?
Unasaidia.
Unatumikia Mungu.
Of course.
Kama mtoto wa jirani anahitaji school fees and you are in a position of helping that child, usikuwe mstingy, msaidie, because Mungu amekupatia huo uwezo akijua kwamba atakuletea mtu ambaye atahitaji umsaidie. Sasa wewe msaidie huyo mtu.
Kwa mpigo.
The Monday Motivation.